Kila hatima inavuta vita. Huwezi kuwa na hatima usiwe na vita. Mtu yoyote mwenye hatima kubwa ni lazima awe na vita vikubwa, na ukubwa wa hatima ya mtu unapimwa na ukubwa wa vita anavyokutana navyo. Kwa hiyo hauwezi kumkuta mtu anapigana vita vya kawaida na ana hatima kubwa. Never. Katika hali ya kawaida, unadhani Tundu Lissu anapambana na nini? Na hatima. Jiulize swali hili. Kwa nini mara nyingi wenye akili sana wanaonekanaga hawana maana, alafu wajinga ndio wanapendwa? Njoo kwenye nchi, katika level ya nchi, kwenye nchi hapo ukisema jamani, mimi natamani iwe hivi siwe hivi, mawazo yako ni mazuri, lakini kwa sababu kuna wajinga ni wengi kuliko wenye akili, wajinga wanaanza kupiga vita. Hamna, unataka unasababisha vita za nchi, unasababisha nchi kose amani, wakati nia yako ni kuleta ustawi wazuri katika taifa. Unapigania tu amani. Kwani hamjamuona Gwajima? Kwani Gwajima amefanya kosa gani? Kahoji, mbona watu wanatekwa jamani? Hivi hamna namna ya kuzima kweli ya mambo? Baada ya hapo ni kimetokea vita mpaka kanisa. Sasa hivi unadhani kinachosababisha hapo ni nini? Kuna hatima. Kila hatima inavuta vita. Huwezi kuwa na hatima usiwe na vita. Mtu yoyote mwenye hatima kubwa ni lazima awe na vita vikubwa, na ukubwa wa hatima ya mtu unapimwa na ukubwa wa vita anavyokutana navyo. Kwa hiyo hauwezi kumkuta mtu anapigana vita vya kawaida na ana hatima kubwa. Never. Kuna mtu hana hata adui kwenye maisha yake. Wewe ni mtu wa hovyo sana. Yaani huna hata adui. Usijisifie mimi ni mtu mwema. Wewe mtu wa ajabu. Unakosaje hata adui? Yaani hata ukicheka tu kuna mtu inabidi hata ufike sehemu hata ukicheka basi mtu mwingine akereke. Yaani unakosaje vita? Mungu mwenyewe ana vita. Mungu aliyeumba wanadamu wote. Biblia inasema kulikuwa na vita wapi? Mungu ana vita, alafu wewe huna vita. Yaani Mungu mwenyewe alikuwa ameumba dunia yake na akasema tuishi hivi. Lijitu tu limoja likatamani tu kuwa kama Mungu, likaanzisha vita mbinguni. Alafu duniani hapa eti huna vita. Na unajisifia. Mimi namshukuru Bwana. Nimesoma kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu, sijawahi kuwa na vita yoyote. Unajisifia, wewe hujapiga hatua. Kuwa na vita fulani, yani kuwa na vita tu, unafaulu mtu ananuna. Unapendwa na watu mtu ananuna. Unakuwa mwema mtu ananuna. Hiyo ni nini? Vita. Kila hatima inavuta nini? Vita. Ukubwa wa hatima ya mtu unapimwa na ukubwa wa vita. Na mimi niwaambie jambo moja, katika hali ya kawaida unadhani Tundu Lissu anapambana na nini? Na hatima. Hatima yake sasa anataka awe nani? Awe rais. Ili nini? Atimize Mungu alichompa. So Tundu Lissu unamuona anapambana, anahangaika. Tundu Lissu kama Tundu Lissu hana kosa lolote peke yake, kama yeye hana makosa yote alionayo ni kwa sababu anapambania hatima fulani. Wewe unaweza kama Tundu Lissu kusema ni mtu mbaya, hafai. Wewe ndio unafanya hatima yake ya maana. Yaani adui wako kwake ndio unafanya hatima yake ya maana, kwa sababu ukimpenda kwenye hiyo hatima ni ngumu kuifikia. Hatima lazima ije na misukosuko ili upambane. Biblia inasema usipokuwa mwaminifu kwenye mambo madogo hautaaminiwa kwenye mambo makubwa. So kama huwezi kupambana vita, tutakupaje majukumu makubwa? Ukubwa wa vita ya mtu unaonyesha ukubwa wa hatima yake. Udogo wa vita ya mtu unaonyesha udogo wa hatima yake. So mwanadamu yoyote asiye na vita, tafsiri yake ni kwamba hana popote anapoenda. Jiulize swali hili, kwa nini mara nyingi wenye akili sana wanaonekanaga hawana maana, alafu wajinga ndio wanapendwa? Angalia watu wenye mawazo mazuri, watu wenye akili nyingi, wanaoshauri mazuri, wanapigwa vita na wajinga. Alafu kwa sababu wajinga ni wengi, wanaonekana kama wako sahihi. Alafu wenye akili wanazimwa na wajinga. Nenda maofisini, watu wanaofanya kazi bora ndio wanaopigwa vita. Wale ambao ni machawa, kazi yao ni maneno tu. Bosi una baya, bosi kwa sababu yako tunakula. Alafu kuna mtu ana akili timamu anasema siko hapa kwa sababu bosi ana baya, niko hapa kwa sababu ya uwezo wa akili yangu. So anapambana kudeliver the best kwenye jukumu lake. Kuna mwamba hapo ni mvivu, anataka kufanya kazi, na muona kama jamaa anajipendekeza. Jamaa anafanya kazi kwa wakati wake, yani uko sawa. Lakini mjinga mjinga anaona jamaa anakosea kwa sababu ya ukubwa wa nini? Hatima. Njoo kwenye nchi, katika level ya nchi. Kwenye nchi hapo ukisema jamani, mimi natamani iwe hivi siwe hivi, mawazo yako ni mazuri, lakini kwa sababu kuna wajinga ni wengi kuliko wenye akili, wajinga wanaanza kupiga vita. Hamna, unataka unasababisha vita za nchi, unasababisha nchi kose amani, wakati nia yako ni kuleta ustawi mzuri katika taifa. Unapigania tu amani. Kwani hamjamuona Gwajima? Kwani Gwajima amefanya kosa gani? Kahoji, mbona watu wanatekwa jamani? Hivi hamna namna ya kuzima kweli ya mambo? Baada ya hapo ni kimetokea vita mpaka kanisa. Sasa hivi unadhani kinachosababisha hapo ni nini? Kuna hatima, kuna kusudi ametangaza, yani kuna hatima ametangaza. So mimi nataka tukomeshe mambo. Wajinga wengi wakasema haiwezekani bwana.
Kwa sababu hatima ina vita, tunakuzuia. So mtu mwenye uwezo wa kufikia hatima ni yule ambaye ana uwezo wa kupambana kila vita inayokuja mbele yake, akafanyaje? Akaishinda. Yusufu huyu hapa, hatima yake anayo. Aliota ndoto akiwa mtu mkuu, baadaye watu wakifanyaje? Wakimuinamia. Yusufu huyu hapa ghafla tap, ndugu zake anamchukia, hajakaa sawa, katupwa kwenye nini? Kwenye shimo, hajakaa sawa, kauzwa, kaenda zake utumwani, lakini ana ndoto, ana hatima. Yusufu kaambiwa utakuja kuwa mkuu siku moja, so ana hatima tayari, anapambania hatima yake. Mama anamwambia ni kuangusha kwenye hatima. Jamaa anakomaa, anailinda hatima yake, anachomoka, anaenda gerezani. Kule nako bado akiwa kule kule, inabidi Mungu atengeneze mazingira, watu walioko karibu na ikulu na wenyewe wapatikana makosa. Hamna gereza lingine la kuweka, anawekwa kwenye gereza alipo Yusufu. Nini kinatokea? Wanaota ndoto. Mtafsiri wa ndoto ni nani? Yusufu. Lakini ukumbuke Yusufu hakuweza kutafsiri ndoto yake. Najua mjaelewa. Yusufu hakuweza kutafsiri ndoto yake. Yeye aliota tu akasimulia alichokiota, lakini tafsiri ya ndoto yake hakuwa nayo. Ndugu zake ndio walimwambia, unataka useme kuna siku utakuwa mkuu? Kwa jamaa alikuwa hayuko vizuri kwenye kutafsiri, lakini kwa sababu ya hatima Mungu akaweka nguvu ya kutafsiri ndoto. Kwa mara ya kwanza Yusufu akatafsiri ndoto kwa watu wawili. Walipotoka hapo akasema kuna mwamba mmoja ana uwezo wa kutafsiri ndoto, akatolewa. Hakuna hata mtu mmoja mwenye hatima asiye na vita. So maisha yako yakikosa vita, maana yake wewe huna unapokwenda. Ndoa isipokuwa na vita haina inapokwenda. Biashara isipokuwa na vita haina inapokwenda. Kazini kwako kama hakuna vita hauna unapokwenda. Kila eneo unapokuwa ni lazima liwe na nini? Vita ikiwepo mahali inatafsiri kwamba kuna sehemu unaenda. Mimi namuomba Mungu, sitaki vita yoyote, sitaki, mimi nataka tu niwe na amani. Ukiwa na amani umekufa. Mungu amesemaje? Kama amenitenda mimi mti ulio si zaidi nyinyi mti mkavu. Yaani Mungu mwenyewe akawaambia kama amenitenda mimi haya mabaya, je nyie? Yaani mimi mwana wa Mungu nimefufua wafu wao, nimeponya wagonjwa wao, nimewalisha na chakula, lakini wamenitenda mabaya. Je wewe ambaye hata hujawapa muujiza wowote? Bwana asante kwa amani yako. Anajua amani ya dunia haitoshi. Ndio maana akasema amani niwapayo mimi si kama ya wapi? Hii ya duniani lazima ivurugwe, ila kuna ambayo mimi nakupa, ukivurugwa una survive. Yaani ya dunia hii inavurugwa, lakini ikivurugwa una survive hivyo hivyo, kwa sababu hiyo haipimwi na vitu fulani. Sio kama mnaelewa vizuri. Yaani inabidi mama upate matatizo ili muite Mungu uone nguvu yake. Hatuwezi kuona nguvu ya Mungu sehemu ambako ni shwari. Kama Yesu mwenyewe yuko kwenye boti na boti inayumbishwa na yuko kwenye boti, wewe ni nani? Mzee Yesu sio kwamba alikuwa juu ya boti, labda alikuwa juu, alikuwa ndani. Alafu cha ajabu kafanyaje? Kalala ndani ya nini? Alafu bado hali ya hewa haikuhofia kwamba mwana wa Mungu yuko hapa, ikaja kutikisa. Wewe ukitikiswa tu kidogo, Mungu wangu umeniacha we, nitawaambia nini adui zangu jamani? Mungu, mbona sasa umeniaibisha? Niliwaambia watu nikiwa ndani yako niko salama. Bwana umeniaibisha. Mungu anaibishaga watu. Mimi najua Mungu anaheshimisha watu, lakini hawezi kukuheshimisha kama hujadharauli. So nini kinaanza? Dharau, masimango, mateso, manyanyaso. Mungu anakaa pembeni anaangalia, hoya, unahimili mzigo? Ndio nahimili. Pambana mwenyewe. Mtumishi gani? Mtumishi gani? Maneno hapa na pale. Ndoa ipi kwa ndoa gani? Huwezi ufike popote. Mungu anaangalia, sio kwamba haoni, anaona. Na unapiga magoti, Baba tazama, napita pagumu. Anasema pita. Mungu ni katili. Nakwambia pita. Mungu naomba unisaidie hapo, ukiniacha na feli, feli. Mungu anakuangalia namna hii. Alafu pale ambapo umefika mwisho, ni kama umekata tamaa mpaka mwisho sasa. Aibu tayari, kila kitu tayari. Ndio nakuja nasema sana, nataka nikwambie, sibebi watu waliofaa. Nachukua wasiofaa na wafanya kufaa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Doto Magari. Mnamjua Doto Magari? Doto Magari anasema wema akiba asiyefaa. Wema akiba asiyefaa. Sasa anakuwaje amefaa kama alikuwa hafai? Kwenu nyinyi alikuwa hafai, Mungu anampa kufaa. Biblia inasema he never calls the qualified. He qualified those he calls. Maana yake nini? Mungu anawaita wadhaifu afu anawakamilisha kuwa kamili. So Mungu anakuita ukiwa hufai afu anakufanya kufaa. Ili nini? Hata kujisifia unasema kama si Bwana singekuwa hapa leo. Kama si Bwana ndoa yangu isingekuwa hapa. Sasa eti wewe toka umeolewa ni shwari, hamna mapurukushani. Sasa sasa ngapi utamtambua Mungu kwenye ndoa yako sasa? Hii ukumbuke hata kwenye boti Yesu alikuwepo na bado boti iliyumba. So hatima inavuta nini?
Vita. Muda tu utakapoweza kugundua hatima yako ni nini, ndio muda na vita nakuja.